Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab, leo siku ya Ijumaa tuna mwezi 26. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali saumu zetu na tufikishe katika mwezi mtukufu wa Shaabani na katika mwezi wa Ramadhani inshallah. Leo nitakupeni somo hili madhali tupo katika mwezi 26 Rajab, tunakaribia kuingia mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo nitatoa darasa ambazo zinahusiana na mwezi mtukufu wa Shaabani. Tuko pamoja? Sasa kwa nini ukaitwa mwezi wa Shaabani? Au Shaabani nini maana yake? Ukisikia Shaabani, tuko katika mwezi wa Shaabani. Asile Shaabani maana yake ni kitu gani? Maana yake ni nini? Kwa inshallah tega masikio yako ili upate kusikiliza na upate kujua nini maana ya neno Shaabani. Tuko pamoja? Kitabu chetu hichi kinasema Shaabanu, hili neno Shaabanu hili khamsatu ahrufi, lina herufi tano. Kwa neno Shaabani lina herufi tano, kuna shin, kuna aini, kuna bau, kuna alif, kuna nuni. Sawa, hizo ni herufi za Shaabani: shini, aini, bau, alif wa nun. Tuko pamoja? Kwa Shaabani, kwanza tambua Shaabani ina herufi tano. Tuko pamoja? Na kila herufi moja hapa ina maana yake. Anasema fashinu, ama hii shin hii mina sharafu, maana yake ni utukufu, imetokana na neno sharafu. Wala ainu, na hii ainu maana yake min alulwa, maana yake ni ulwa, maana yake mtu kutaka ujuu, ule uungu. Sawa. Walbau, na hii be min albirri, imetokana na birri, wema. Pamoja. Wal alifu, na hii alifu maana yake min alfatu, imetokana na neno alifatu, upole. Sawa. Tayeb. Wanuni, na hii nuni minan nur, imetokana na nuru. Kwa hiyo hizi herufi tano za Shaabani, kwa Shaabani ina herufi tano na herufi zote tano hizi maana yake ni hii. Fashinu, ama shini mina sharafu, huu ni utukufu. Wal ainu, na aini min alulwa, ule ujuu kutoka ulwa. Walbau, na be min albirri, ni wema. Wal alifat, wal alifu, na alifu min alalifati, huu ni upole. Wanuni, na nuni min an-nur, imetokana na nuru. Kwa hizi ndio herufi tano za neno Shaabani, na hii ndio maana halisi ya neno Shaabani. Akasema mwandishi, fahadhihi alataya min Allahi ta'ala lilabdi fi hadha shahri, haya ndio mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mja katika mwezi huu wa Shaabani. Wa huwa shahrun tuftahu fihi alkhair, na huu ndio mwezi ambao zinafunguliwa khairi zote. Sawa. Watunzilu fihi albarakati, na huu ndio mwezi ambao zinateremshwa baraka. Sawa. Watubariku fihi alkhatayati, na huu ndio mwezi ambao yanafutwa makosa ya waja. Watukthiru fihi asayiati, watukaffiru fihi sayiati, na huu ndio mwezi ambao watu wanafutiwa madhambi yao mwezi wa Shaabani. Lakini pia watukthiru fihi salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam khairul baraya, na huu ndio mwezi ambao watu wanatakiwa wakithirishe sana kumsalia Bwana Mtume Muhammad. Kwa mwezi wa Shabani ni mwezi wa kusamehewa madhambi yako. Mwezi wa Shabani ni mwezi wa kuteremshiwa baraka. Mwezi wa Shabani ni mwezi wa kuteremshiwa nuru, na mwezi wa Shabani ni mwezi wa kufutiwa madhambi yako. Kwa unapoingia mwezi wa Shabani, basi hakikisha unapata vitu vyote hivi. Kwa tumepata kujua kwamba Shabani ina herufi ngapi? Herufi zake ni tano. Sawa, na kila herufi tukatoa maana yake na tukatoa faida ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Shabani. Kwa inshallah khairi, jitahidi ndugu yangu Muislamu, unapoingia mwezi wa Shabani basi uwe ni mtu mwenye kufanya khairi, Uwe ni mtu mwenye kuzidisha mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Mimi sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.